Fanya maombi ya mfungo wa siku 2 ambao nilitangaza kwenye mtandao. Fanya utulivu ambao nilitangaza kwenye mtandao, na sosi ya haya maombi ilikuwa ni haya. Nilisema hivyo watu wa Mungu, mara zote tunapomtafuta Mungu ni kwa ajili ya Mungu aseme. Ukisikia mtu anasema nimekuja kuomba, ninaomba, ninafanya hiki, ni ili Mungu aseme. Na kama tutashindwa kumsikia Mungu wakati tunaomba ni vigumu. Wakati tunafanya yale maombi jana hapa, nilisema niliona anga limefunguka. Baada ya anga kufunguka, ghafla nikaona malaika, alafu nikawa nimeona malaika wana files. Nikiwa ninaangalia yale maono ni nini kinaendelea, ghafla nikaona anga lote limetanda wingu jeusi kama vumbi nafikiri kama moshi, kwa likawa jeusi lote. Nikawa ninajiuliza ni nini. Nilivyorudi nyumbani nikiwa ninatulia, nikapata yale maono. Wakati mwingine Mungu anaweza akakupa maono alafu asikupe tafsiri yake kwa wakati huo. Na ndio maana iko hivyo watu wa Mungu, ndio maana ni muhimu sana Mungu anaposema na wewe juu ya jambo fulani, kuwa yani kuna vitu vitapita kwenye akili yako vingi, viandike mahali, andika vile vitu. Kuna wakati hata utasikia kafungue biashara sehemu fulani, nenda kahubiri sehemu fulani, fanya moja mbili tatu, hakikisha vile vitu una vinotes. Kwa sababu usipo vinotes, shida ni hii. Niliwahi kusema Roho Mtakatifu anaweza akakufundisha kitu, alafu ukasema ngoja nitakifanyia kazi, alafu siku unataka kukifanyia kazi ukamwambia nikumbushe, umeshasahau. Wanadamu tuna kawaida kusahau. Ukamwambia nikumbushe, akagoma. Kwa andika, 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 andika. Kwa nilipofika nyumbani nikakumbuka tena yale maono. Wakati najaribu kukumbuka yale maono, nika realize kwamba Mungu anataka tufanye maombi kwa ajili ya ukombozi wa mji. Ni semina ambayo tuliwahi kuifanya mara mbili. Nafikiri tulifanya Dar es Salaam na tulifanikiwa kufanya tena Mwanza. Ukombozi wa mji tulifanya Dar es Salaam na Mwanza. Lakini nikiwa ninawaza kama tumefanya ukombozi wa mji alafu tunaambiwa tufanye tena, ni nini Mungu anataka? Then nikasikia specific tufunge hizi siku 2 kwa ajili ya malango ya mji na kwa ajili ya walinzi wa mji. Nitajaribu kueleza kidogo tena kabla ya kuomba. Nitajaribu kueleza kidogo tena kabla ya kuomba. Tafadhali yule msomaji wa jana, kamata Biblia yako. Nitaeleza kidogo tena kabla ya kuomba. I wish watu waelewe kwamba hili jambo ni serious na kwa nini nimetaka kwanza aidha tukutane sisi, at least tulitilie mzigo, tuombe kwa mzigo, tung'ang'ane kwa sababu tunahitaji breakthrough. Na tunaposema ukombozi wa mji, please jaribu kwenda mbali zaidi. Nilisema unapokwenda kanisani au kwenye huduma, kuna wakati Mungu anazungumza kitu, mtu mwingine anakichukua tu huko ndani, mtu mwingine anakichukua tena kwa mafunuo mapana zaidi ya kile alivyokisikia. Si kama nimeeleweka? Yaani naweza nikazungumza hapa, mtu akakichukua hivyo hivyo alivyokielewa yeye, lakini mtu mwingine akakichakachua huko ndani kikawa kikubwa zaidi ya alivyokisikia. Ukiona unaenda kwenye huduma au mahali panafundishwa neno la Mungu, then ukaweza kulichakachua zaidi, tunasema ukalifanyia digestion, ukapata mafunuo makubwa zaidi kwenye lile somo, lazima pia kuna namna ambavyo Mungu anaanza kukufungua ufahamu wako wewe. Kwa hiyo tunaposema malango ya mji au mji, ieleweke hivi, tunaposema malango ya mji, moja, inaweza ikawa ni mji ambao unaishi. Mbili, inaweza ikawa ni eneo unalokaa. Inaweza ikawa ni eneo pia unalofanya kazi. Inaweza ikawa ni eneo ambalo aidha umepeleka CV zako, ni eneo ambalo unaona kabisa hapa kuna kitu naweza nikakipata hapa. Kwa hiyo tunaposema mji, hatumaanishi labda mji wa Arusha tu. Labda mimi nakaa Moshono. Kwa nini ninasema ujaribu kufikiri mbali zaidi? Kwa mfano tuna Arusha ni mji. Kuna mmiliki wa mji wa Arusha, sawa sawa. Kiroho kuna mmiliki wa mji wa Arusha, na mara nyingi wamiliki wa mji zinakuwa ni roho. Sio kama nimeeleweka watu wa Mungu. Tunaposema wamiliki wa mji ni roho, roho ndio zinamiliki miji. Lakini zile roho, kwa sababu roho haziwezi kufanya kazi zenyewe, zinatafuta watu wa kuwawakilisha. Hawa ni makuhani wa hizo roho. Ndio maana utakuja kugundua Mara nyingi waganga na wachawi wao ni wamiliki wa miji fulani fulani fulani. Nilishasema hivi, hakuna mchawi anaweza katoka Morogoro kuja kuloga hapa Arusha, ni mpaka mtafute mmiliki wa mji huu wa Arusha, amuombe kibali kwamba nataka kuja kufanya shughuli zangu za uchawi. Hata polisi wanaelewa. Polisi wakimkamata mtuhumiwa Moshi, wanataka kuja kumsearch Arusha, hawataenda direct kufanya search kwenye nyumba yake, wataenda kwanza kwa kituo cha polisi Arusha, waripoti kwamba tuna mtu wenu anayeishi hapa, tumemkamata Moshi, tunahitaji kumfanyia search warrant nyumbani kwake. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho pia iko hivyo kwamba kwanza miji huwa inamilikiwa na roho, lakini zile roho zinatafuta watu ambao tunasema ni faithful kwa ajili ya hizo roho. Wao watakuwa watumishi wa hizo roho, wanawapa hiyo miji. Mara nyingi miji yetu inakuwa imemilikiwa na watu wa giza. Nitaprove hili kwa sababu vile vinavyoendelea kwenye huo mji ndivyo vinavyotuambia ni kina nani wanamiliki huo mji. Mafanikio yanayopatikana kwenye huo mji ndiyo yatakayotuambia kwamba ni kina nani wanamiliki huo mji. Obvious, miji mingi unaona watu wengi wasiomjua Mungu wanafanikiwa kuliko watu wanaomjua Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wao wanapewa nafasi ya kufanikiwa na ile miungu ya kwao inayomiliki ile nchi. Nitajaribu kueleza in deep, at least tukiomba tuombe tukiwa na ufahamu. Na tukisema mji watu wa Mungu, kama tuna mmiliki wa mji wa Arusha, hiyo ni miungu. Hizi roho zinazomiliki maeneo makubwa ziko kwenye level ya miungu, lakini pia zinatoa roho nyingine ndogo ndogo. Hizo roho zinakuwa maeneo. Kwa mfano Arusha tuna Mushono, tuna eneo gani jingine?
Sombetini,
Sombetini, Njiro, kwa Mrombo.
kwa Mrombo.
Ile roho kubwa inayomiliki mji wa Arusha inatoa roho nyingine kwenda kumiliki hayo maeneo. Sio kama kuna mtu amenielewa.
Ndio.
Dar es Salaam ni mji, tuna roho moja kubwa ambayo inamiliki ule mji wa Dar es Salaam, lakini itatoa roho nyingine tofauti tofauti ndogo ndogo kukaa kwenye tunasema vile vijiji, yale maeneo, sijui wilaya, kuna roho ziko kule. Kwenye wilaya utakuta kuna tarafa, kuna nini, kuna roho zitakuwa ziko kule. Jana nilianza kusoma ile Wafalme wa Pili, nafikiri ilikuwa Wafalme wa Pili. Jana nilianza kusoma ile, ilikuwa ni Wafalme wa Pili na ilikuwa ni Wafalme wa Pili 2:17. Nilianza kusoma hilo andiko, Wafalme wa Pili 2:17. Kuna kitu nataka nijaribu kukiweka vizuri. Wafalme wa Pili 2:17.
Biblia inasema Wafalme wa Pili 2:17, wakamsisitiza hata akaona haya, akasema, haya watumeni. Basi wakamtuma watu wa 2:17.
Hiyo ni Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili 2:17. No, inasema hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Umeona? Kuna mtu amefika? Kawaida ya Mungu wa nchi.
Wakamsisitiza
Hiyo unasoma Wafalme wa Pili ngapi?
2:17.
2:17.
Aha, kwa hiyo alikuwa anasoma sehemu ambayo sio sahihi.
Wakamsisitiza hata akaona haya.
Hapana, sitaki andiko hilo tafadhali. Kawaida ya Mungu wa mji.
Ni Wafalme wa Pili 2, Wafalme wa Pili 17:26.
Aha, hebu soma.
Kwa hiyo wakamwambia mfalme wa Ashuru
Kwa hiyo akamwambia mfalme wa Ashuru, wakasema,
wakasema, wale mataifa uliowahamisha
wale mataifa uliowahamisha
na kuwaweka katika mji ya Samaria
na kuwaweka katika mji wa Samaria
hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
Kwa hiyo amepeleka simba kati yao,
Kwa hiyo amepeleka simba kati yao, na tazama wanawaua,
na tazama, wanawaua, kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi.
kwa sababu hawaijui kawaida ya Mungu wa nchi. Ngoja nikupe jinsi scenario ilivyokuwa. Ni mfalme wa Ashuru aliwahamisha watu wake akawapeleka kwenye mji mwingine unaitwa ni mji wa Wasamaria. Wao walikuwa ni wageni kule. Walipokwenda kule, simba zikaanza kutoka na kuanza kuwala. Wenyeji wa ule mji wakamfuata mfalme wakamwambia, hao watu uliowaleta kwenye mji wa Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa huu mji. Kwa hiyo kwa sababu hawajui kawaida yake, huyo Mungu anatuma simba zinaenda zikawala. Nilisema kila mji una roho yake. Anaposema hawajui kawaida, nilishaona wazee wa mji, ukienda sehemu fulani wanakuambia ukitaka kuishi hapa mfuate mzee fulani, atakupa taratibu za kuishi hapa. Kila mji una roho zake. Kila mji una roho zake. Usipojua kawaida ya ndio maana hata watu wengi ni mashahidi. Ukitaka kujenga nyumba mahali, kuna wazee wa mila aidha wanaitwa, wanakwambia fanya 1 2 3. Na ndio maana tulipata hili wazo kwamba mtu akijenga nyumba mahali amuite mtumishi aje aweke wakfu lile eneo. Kwa nini? Kuna roho ziko pale asizozijua, na kwa sababu kuna roho ziko pale asizozijua, anahitaji aidha akubaliane nazo. Kama hataki kukubaliana nazo, basi azivunje, aziondoe. Kila eneo kiroho lina mmiliki wake wa mji. Kila eneo kiroho lina mtawala wake. Every area. Na ndio maana nilisema, unaona kwenye yale maeneo labda masoko, unaenda Kariakoo, unaenda Kilombero, unaenda wapi? Utaenda pale, wewe ni Mkristo, utafanya biashara pale, hakuna kitu utakachokiona. Lakini wanakuja watu wengine wasiojua Mungu, sio waombaji kama wewe, watu wale wanafanikiwa sehemu ile ile ambao hujafanikiwa. Utaenda kwenye ofisi, ndani ya ile ofisi utaona watu wananyanyuliwa promotion, wanapata promotion, wanapata promotion, wewe hakuna kitu chochote unachokipata. Ni kwa nini? Ni kwa sababu lile eneo pia lina roho zake. Ili uweze kupata breakthrough kwenye lile eneo, otherwise ufanye kitu cha kiroho cha kwenda kinyume na zile roho zilizoko pale. Kama hautafanya hivyo, watu wa Mungu, kama hatutafanya mambo haya serious, yani tutaendelea kubaki na Wakristo ambao hakuna kitu chochote kinatokea kwao. Wao ni watu wale wale, tuko ofisini watu wanapata promotion, sisi tunaomba hakuna kinachotokea, tuko kwenye biashara, wenzetu wanaendelea kuuza, wanaendelea kufanikiwa, lakini hakuna kitu chochote tunachopata sisi. Hakuna. Kawaida ya Mungu wa mji, kila mji, hii pointi ikae kwenye akili yako. Kila mji una roho yake. Kila mji una roho yake. Kwa sababu hiyo, watu wa Mungu, wenzetu wa zamani waliotutangulia kwenye Biblia, kwa sababu walikuwa wanaelewa kwamba kila mji watakaouendea una roho pale, alafu roho hizo haziko upande wao. Walichokuwa wanakifanya ni nini? Utaona Ibrahim alipokuwa ananyanyua hema lake akaenda sehemu nyingine, akifika tu lile eneo utaona alinyanyuka akaenda akafika Luzu. Akifika Luzu, huoni akipiga hema kwanza. Kitu cha kwanza anachofanya anainua madhabahu Luzu. Utakutana na Isaka anatoka anaenda nchi nyingine. Akifika tu pale, huoni akihangaika sehemu ya kulala kwanza, anachotafuta anaweka madhabahu pale kwanza. Wote utakutana na Nuhu, sijui nani, Ibrahim akitoka eneo moja akienda eneo jingine, anajua hii maeneo ni ya kiroho. Kitu cha kwanza anachokifanya anainua madhabahu pale. Madhabahu kazi yake ni nini? Madhabahu kazi yake ni kuleta ile roho unayoitaka wewe ije kwenye lile eneo unalolitaka. Sio kama umenielewa watu wa Mungu. Madhabahu kazi yake ni kuleta, yani nimetoka Moshono ninataka kwenda kuishi Njiro kwa sababu sijui kawaida ya miungu ya Njiro. Kitu cha kwanza cha kufanya, nataka kuleta miungu yangu pale Njiro. Kitu cha kwanza cha kufanya sio kutafuta nyumba ya kuishi, sio kujenga hema pale. Kitu cha kwanza ni kuinua madhabahu pale. Na natoka Moshono nataka kwenda kufungua biashara pale Njiro ili nifanikiwe pale. Kitu cha kwanza cha kufanya sio kuanza kutafuta frame. Kitu cha kwanza ni kuinua madhabahu pale Njiro kwa ajili ya kuleta nini? Zile roho zangu. Nimepata kazi Njiro. Kitu cha kwanza sio kumshukuru Mungu. Kitu cha kwanza ni kuinua madhabahu pale kwenye ile ofisi. Sasa watu wa Mungu, hizi roho za maeneo Kwa sababu tunasema kila eneo kwenye ofisi utakao kwenda ina roho yake, mji utakaoenda una roho yake. Kila eneo utakaloliendea lina roho zake. Hizi roho zinatoka wapi? Waamuzi 6. Hizi roho zinatoka wapi? Waamuzi 5:6.
Waamuzi 5 mstari wa 6. Katika siku za Shamgari mwana wa Anathi, siku za Yaeli.
Unasoma Waamuzi 5:6.
5:6. Siku za Yaeli, njia kuu zilikuwa hazina watu, nao wenye kusafiri walipita kwa njia za kando. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Walichagua miungu mipya,
Sikiliza, walichagua miungu mipya. Sikiliza, walichagua miungu mipya.
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Ndipo kulikuwa na vita malangoni.
Je, ilionekana ngao au mkuki?
Rudia tena hicho kipengele.
Mstari wa 8. Walichagua miungu mipya,
Walichagua miungu mipya,
ndipo kulikuwa na vita malangoni.
ndipo kulikuwa na vita malangoni. Nisikilize watu wa Mungu. Kumbuka nimesema eneo lolote lile utakaloliendea, lolote lile utakaloliendea kuna roho ziko pale. Alafu wewe unaenda pale una roho yako pia. Obvious hizo roho za maeneo sio roho za Mungu. Sasa watu wa Mungu. Kwa mfano nikitoka, tuseme nikitoka Arusha nikienda Dar es Salaam. Dar es Salaam kuna roho ziko pale. Hizo roho zote za hiyo miji tumesema sio roho za Mungu. Nitakapofika Dar es Salaam, mimi naenda na roho zangu pale. Maanake naleta Mungu mgeni Dar es Salaam. Kitakachotokea ni nini? Kwenye lango la huo mji utakuwa na vita. Sawa sawa. Kwenye hilo lango la mji anasema walichagua miungu mipya, walileta miungu mipya, walitumikia miungu mipya. Emmanuel ametoka Arusha akaja Dar es Salaam na Mungu mgeni. Anapokuja Dar es Salaam na Mungu mgeni ni kwa sababu mipya, ni kwa sababu kuna miungu ya zamani. Sio kama nimeeleweka. Anaposema walichagua miungu mipya ni kwa sababu kuna miungu ya zamani. Ya zamani ile inayomiliki pale. Matokeo yake ni nini? Pale ambapo unaleta Mungu mpya kwenye eneo jipya, anasema kwenye hilo lango panakuwa na vita. Sio kama kuna mtu amenielewa. Unapokwenda kwenye ofisi ya watu, unapoajiriwa kwenye ofisi ya watu, kwenye ile ofisi wana miungu yao, wewe ukaenda na Mungu wako pale, kinachotokea kwenye hilo eneo kunakuwa na vita kwenye ulimwengu wa roho. Usifurahie kwa sababu wewe umeenda na Mungu wako pale. Hata kama umeenda na Mungu wako, kama haukujua utaratibu wa kumfanya huyo Mungu wako awe na nguvu pale, bado Mungu wako atapigwa tu na atashindwa. Sio kama kuna mtu amenisikia kitu nilichokizungumza. Sawa, nimekuja hapa kwenye ukumbi, pana miungu yake. Kumbuka, sijui taratibu yake, sijui kawaida yake. Ukitaka kuelewa ninachokizungumza ni hiki. Andiko tulilotoka kulisoma, anasema wale waliopelekwa Samaria, hawa ni Waisraeli, walipelekwa Samaria, walikuwa na Mungu wao. Wakaenda Israeli, wakaenda Samaria, wakakutana na miungu migeni ambao hawaijui kawaida yake. Kitu gani kilitokea? Maandiko yanatuambia ile miungu migeni ikapeleka simba, wakaanza kuwameza na kuwararua, pamoja na walikuwa na Mungu wao. Natoka Dar es Salaam naenda Arusha. Nikafika Arusha, nina Mungu wangu, ni Mungu mwenye nguvu kabisa. Ninafika Arusha, nisipojua utaratibu wa kumfanya yule Mungu afanye kazi pale Arusha, nitapigwa pamoja na kwamba nina Mungu. Ukitaka kuona ninachokizungumza, labda niweke kwa urahisi niki. Hivi wewe ni shahidi, ni Wakristo wangapi wanaokwenda interview wamefunga na kuomba? Nisikilize, wamefunga na kuomba. Na tunaelewa kwamba tunaposema wamefunga ni Wakristo, wamefunga na kuomba na wametoa na sadaka. Wakafika pale interview, wakafanya interview, alafu mtu asiyemjua Mungu akapewa ile kazi. Wangapi walishaona hilo jambo? Wao unafikiri Mungu wetu alishindwa kumpa ile kazi? Ni kwa sababu hakujua utaratibu atakaofanya ili huyo Mungu awe na nguvu ya kumpa nini ile kazi. Hakujua utaratibu wake, hakujua kanuni zake. Haijalishi umefanya maombi na kufunga, ukaenda Kariakoo kufanya biashara, kama haujui kanuni ya kumsababisha huyo Mungu afanye kazi, utashindwa tu kwenye ile biashara.
Na utakaa kwenye ofisi kila siku utaona wenzako wanafanya promotion, promotion, promotion. Hakuna. Mbona nimeomba hakuna? Haujui kawaida. Kuna kitu kinaitwa kawaida. Kinachotokea unapoleta Mungu mgeni mahali, spiritually kinachotokea ni tumeambiwa kwenye hilo lango kunakuwa na vita. Na vita hiyo sio ya wewe na miungu, ni miungu hiyo kwa miungu. Iko hivi. Ngoja huwa nazungumza vitu ambavyo sitaki sana watoto wadogo au wachanga wavielewe. Iko hivi, miungu huwa haipiganagi yenyewe, huwa inapiganiwa. Yaani pamoja na kwamba Mungu wako ana nguvu, ili aonekane ana nguvu, wewe ndio unapaswa umuonyeshe ana nguvu. Usipomuonyesha ana nguvu, kuna vitu vingi Biblia haijaviandika na imevificha. Tunaelewa kwamba wana wa Israeli kuna mahali walikwenda, na kule mahali kulikuwa kuna miungu migeni, wakapigwa kule na wakafa watu wengi. Pamoja na kwamba walikuwa na Mungu, wakapigwa, huyu Mungu wa kwetu, wakapigwa na wakafanyaje? Wakafa. Na walikuwa na Mungu wa kwetu. Ni kwa sababu miungu huwa haijipiganii yenyewe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuja na Mungu wa kigeni kwenye eneo fulani, kwenye mji fulani, tumeambiwa kinachotokea kwenye lile eneo, kwenye ulimwengu wa roho, kunakuwa na vita kwenye hilo lango. Sasa fikiri na mimi hivi. Kazi yangu iko Arusha, sawa sawa. Alafu nikaja na Mungu mgeni hapa Arusha. Mimi napaswa kuajiriwa kabisa hapa Arusha. Nikaja na Mungu mgeni hapa Arusha. Tumeambiwa nitakapokuja na Mungu mgeni Arusha, ni kitu gani kinatokea?
Vita.
Hiyo vita inatokea wapi?
Kwenye malango.
Malango ya huo mji. Kinachotokea ni hiki. Mimi si labda tuseme imetangazwa kazi, ajira. Achana na ajira, ukisema ajira tu, ndoa. Kumbuka vitu vyote vinaachiliwa kwenye ulimwengu wa roho, sawa sawa, na vinapita kwenye lango. Kwa mfano, ndio maana kitu kinachoitwa location ni cha muhimu sana. Lazima uelewe kwamba location yangu ni ipi. Kama ni mume, mume wako utampata kwenye lile eneo lako tu. Kama ni kazi, hiyo kazi utaipata ukiwa lile eneo tu. Kama ni pesa, kuna pesa zako zitakufuata kwenye ile location tu. Sawa sawa, watu wa Mungu. Okay, mimi nimetoka Dar es Salaam, nikajua eneo langu la kuolewa au kuoa ni Arusha. Nikaja Arusha, alafu nikaja na Mungu wangu wa mgeni. Sio huyo Mungu wangu sio kwa hapa Arusha. Kumbuka tunazungumza kwenye mji kwenye ulimwengu wa roho.
Ulimwengu wa
Nikaja na Mungu wangu. Kitendo cha mimi kumleta Mungu mgeni tu kwenye lile lango la kwangu linalopaswa kupitisha ile ndoa, panatokea vita. Sawa sawa. I wish uelewe jambo hili. Kwa sababu nimekuja na Mungu mgeni na ndoa yangu iko Arusha, kwenye lile lango panatokea nini? Vita. Ikitokea vita, ndoa yangu inakuja inafika kwenye lile lango lenye vita. Sawa sawa. Na kwa sababu sijajua kanuni itakayosababisha huyo Mungu wangu awe na vita, wewe unafikiri ile ndoa nitaipata?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ya vita
Alafu yule Mungu wangu hana kinachosababisha yule Mungu wangu awe na nguvu ni kama nitajua sheria nitakazo taratibu, kanuni za kiroho nitakazozifanya ili huyo Mungu awe na nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Hata ofisini tumeambiwa, mimi ninamtumikia Mungu, nikienda pale ofisini, kitendo tu cha kumtumikia Mungu pale ofisini kwenye ulimwengu wa mgeni, maofisi mengi kama mji, maofisi mengi wanatumia nguvu za giza. Mabosi wengi wanatumia nguvu za giza. Wafanyakazi wengi wanatumia nguvu za giza. Na kutumia nguvu za giza, yaani tusichojua ni kwa kutumia nguvu za giza wanakubaliana kabisa na Mungu ile eneo. Kwa sababu hayo maeneo tumesema yanamilikiwa na nini? Na watu wa giza. Okay, acha wafanyabiashara wengi wanatumia nguvu za giza. Kwa kutumia nguvu za giza wanakubaliana kabisa na Mungu wa lile eneo wanafanya biashara. Hawana shida wao. Mimi naye kuja na Mungu mgeni ninasababisha vita. Pesa zangu, wateja wangu ambao wangepaswa niwapate pale, wakija kwenye ulimwengu wa roho wanakuta pana vita. Kwa sababu pana vita, yule Mungu wangu hana nguvu.
Wanaondoka.
Haondoki, anabaki pale. Vile vitu navyopaswa kuvipokea pale vinazuiliwa, vinachukuliwa na ile roho tuliyokuta pale, wanaanza kuvigawa kwa watu ambao wako kwenye ile miungu ya pale. Sio kama kuna mtu amenielewa, watu wa Mungu. Natamani hiki kitu kila mtu akielewe. At least tukienda kwenye maombi tuende in deep. Okay. Kwa nini tunafanya maombi ya malango? Ni kwa sababu tumeelewa, moja, kanuni ya miji hatujui. Mbili, kanuni ya kusababisha hiyo miungu ikae hapo Iweze kutusaidia, hatujui. Tatu, vile vitu vyote, na ndio maana hakuna Mkristo anaweza akashuhudia ndoa. Angalia, ndoa zinazofungwa ni 100, moja ni ya Kikristo. Wanaopata kazi 100, moja ni ya Kikristo. Wanaopata watoto 100. Atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho. Ili zitoke kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye ulimwengu wa mwili, kuna lango. Kwenye lile lango tumeambiwa, kwa sababu tumemleta Mungu mgeni, pana vita. Na hatujajua utaratibu utakaosababisha huyo Mungu afanye kazi. Hatujajua utaratibu. Kwa sababu hatujajua utaratibu, hatutapata hivyo vitu. Kuna sheria moja inayoitwa territorial law, sheria ya mipaka. Ukisikia kitu kinachoitwa territorial, sisi watu wa kiroho tukisema territorial tunazungumza juu ya ile mipaka, nchi. Kila nchi ina mipaka yake. Isaya 60 anazungumza kitu cha ajabu sana, watu wa Mungu. Kwenye Isaya 60 mstari wa 2 anazungumza kitu cha ajabu sana. Sijui kama mlioko hapa ndani mnanipata ninachokizungumza. Kuna mtu ananielewa?
Ndiyo.
Yes, kwenye mtandao pia I wish kila mmoja anielewe kwa sababu tunahitaji kwenda mbali. Isaya 60 mstari wa 2.
Anasema
Maana
Maana tazama,
tazama, giza litaifunika dunia.
giza litaifunika dunia. Full stop, acha hapo, rudia tena.
Maana tazama, giza litaifunika dunia.
Maana tazama, giza litaifunika dunia. Watu wa Mungu, hili ni andiko la kiroho. Neno dunia hapo ni nchi. Neno nchi hapo ni ardhi. Sawa sawa, watu wa Mungu, anachotaka kusema ni hiki. Anachotaka kusema, roho zikitaka kufanya kazi mahali, kitu cha kwanza zinachofanya, zinatafuta dominion over hilo eneo. Sio kama nimeeleweka. Kama sijaeleweka uniambie nirudie. Roho zikitaka kufanya kazi eneo lolote lile, sasa kitu cha kwanza zinachofanya, zinatafuta dominion, utawala kwanza kwenye hilo eneo. Maandiko yanatuambia nguvu za giza zitaifunika ardhi, zitaitawala ardhi. Kuitawala ardhi maana yake ni nini? Tume have territory, tume have dominion over land. Kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza? Roho zikitaka kutawala maeneo, kitu cha kwanza zinachofanya, hazitawali hao watu. Zinatafuta kwanza kutawala hayo maeneo. Niseme hivyo nitaeleweka. Kama roho zinataka kutawala Arusha, hazihangaiki kwanza na watu wa Arusha, zinatafuta dominion, utawala, umiliki wa hayo maeneo kwanza. Na ndio maana niliwahi kukuambia kwamba maeneo mengi yamemilikiwa na nguvu za giza. Mengi. Hata Roho wa Mungu alipokuja tu, alikimbia kwanza kukaa kwenye maji, kwa sababu kulikuwa hakuna sehemu ya kukaa, ili aweze kupata utawala, aweze, yani kitakachomiliki ardhi kinamiliki na watu pia. Yoyote atakayemiliki ardhi leo anamiliki na watu. Anayemiliki maeneo, ngoja niseme hivi, Rais Samia ili awe na mamlaka, hawezi akawa na mamlaka yale kama hajamiliki kwanza land, ardhi ya Tanzania. Akishaimiliki ardhi ya Tanzania, ndio anamiliki na wale watu wanaokaa juu ya hiyo ardhi. Anasema giza litaifunika nchi. Kuifunika nchi maana yake nini? Roho chafu yani zilipokuja tu, kitu cha kwanza zilichotaka kufanya ni ku have territory, ku have dominion kwenye nchi. Na ndio maana maroho haya tunaoshughulika nayo kuyaondoa ni kazi. Kuna kesi moja tulionao kwenye Biblia. Hii ni kesi ya yule mtu aliyekuwa na mapepo mengi, inaitwa ni Legion. Yesu alikutana na yule mtu, tunaambiwa alikuwa makaburini, anakaa kule makaburini kwa muda mrefu. Maandiko yanatuambia Yesu alipokutana na yule mtu, yale mapepo yakamtambua. Kwanza wakati anakuja, yakabidi yamfuate. Yanamwambia umekuja kututesa kabla ya wakati wetu. Anayauliza nyie ni nani? Anasema ni kikosi. Anayaamuru yatoke, yanaomba tafadhali ukitutoa usitutoe nje ya mipaka hii, turuhusu tuende kwa nguruwe. Hivi uliwahi kujiuliza kwa nini yale mapepo yaliomba kwamba ukitutoa usitupeleke sehemu nyingine, tupeleke tu kwa nguruwe walioko hapa? Ni kwa sababu yale mapepo yangetolewa nje ya ule mji, hayana uwezo wa kufanya tena kazi.
Kwa tunapozungumza swala la ukombozi wa mji, it is a deep, ni kitu cha ndani mno. Yaani sio kitu ambacho tungefanya tu mwambie mtu funga. Hii ni vita watu wa Mungu. Hakuna mtu anathubutu kufanya ibada ya ukombozi wa mji. Hakuna. Hakuna. Uliwahi kuona wenzetu wale Wahindi? Uliwahi kuona wenzetu Wahindi wale wanatembea na yale, nafikiri mwezi wa 12 au mwezi wa 6 unakuta wanatembea huko barabarani na ile limungu lao, wanatembea peku huko barabarani, watazunguka mtaa hadi mtaa, keep left hadi keep left, wanajua wanachokifanya.
Wanavunja nazi.
Yes, wanatafuta Mungu wao awe na nguvu kwenye mji. They know. They know. Kwa ni kesi kubwa hii tunafanya. Wasomaji wa Biblia wanaelewa jambo hili. Mungu alipowatoa wana wa Israeli kutoka Kanaani, kutoka Misri kwenda Kanaani, kitu cha kwanza alichoshughulika nacho sio kuwamilikisha ile ardhi. Kitu cha kwanza aliwaambia, kwenye hiyo nchi mnayokwenda, kitu cha kwanza mnachopaswa kukifanya. Nisomee hii ni Torati, nisomee Torati nafikiri 12:2.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao.
Sikiliza, vunjeni, anasema mkienda kwenye hiyo nchi, kitu cha kwanza cha kufanya, hakikisha mnavunja kabisa mahali popote walipokuwa wanaitumikia miungu yao. Ehe.
Vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakiitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki.
Hayo mataifa mtakayoyamiliki, hiyo miji mtakayoimiliki, hiyo miji mtakayokwenda kukaa huko. Watu wa Mungu sikiliza, sijajua ni nani ametuloga wa Kristo. Maandiko anasema ukienda kwenye mji wowote ule unaotaka kwenda kufanikiwa, kitu cha kwanza cha kufanya kwenye ule mji, vunja hizo madhabahu za hiyo miungu waliokuwa wanaitumikia. Hiyo madhabahu imetoka wapi? Nimekuambia watu wa zamani walikuwa na akili. Akienda mahali, kitu cha kwanza anachofanya pale sio kujenga nyumba, anajenga madhabahu ya Mungu wake. Sio za mji tu. Ni wewe unakwenda kwenye ofisi za watu, hujui kwamba huyo mwenye hiyo ofisi aliweka madhabahu yake pale. Unaanza rapa katakataka, rapa katakata, rapa katakata, nifanikiwe, hii kazi ni ya kwangu. Ufanikiwe kwa nguvu ipi? Nilishasema unakwenda kwenye nyumba ya kupanga, hujui aliyetoka pale aliweka madhabahu yake pale, na taka rapa katakata, rapa katakata. Yaani utashangaa ndio matatizo yanazidi kuongezeka. Kwa nini? Unapoleta Mungu mgeni sehemu, vita inakuwa kwenye ulimwengu wa roho. Vunjeni kabisa madhabahu zote za hiyo miji mtakayoiendea. Kama haujaivunja, hauwezi ukapata amani kabisa. Yaani kama haujaondoa hiyo madhabahu, hauwezi ukapata amani. Hakuna mafanikio unaweza ukayapata, pamoja na kwamba ni Mungu amekupeleka hapo. Kwa nini? Kitendo cha kwenda pale pana Mungu wa zamani, hukumtoa kwenye ulimwengu wa roho, kunatokea nini? Vita. Mtu anatoka Tanzania anaenda Marekani, alafu anasema nimeokoka, ninamjua Mungu, hajui kanuni za kiroho, hajui sheria za kiroho. Yeye anafikiri atafanikiwa. Maisha yanazidi kuwa magumu tu, maisha yanazidi kuwa magumu tu. Watu wa Mungu, we need to be serious, serious na haya mambo ya kiroho. Tunahitaji kuwa serious na haya mambo ya kiroho. Ndio maana wakati wa haya maombi jana nikasema, kumbuka, wala pointi yangu sio kudili na mji. Nataka tudili na malango ya mji na walinzi wa nini? Wa mji. Na hii ni jambo la kiroho, watu wa Mungu. Unaposikia mtu kama Habakuki anasema I will stand on the tower, nitasimama kwenye tower. Ni nini? Ni Habakuki 2. I will stand on the tower. Anaposema nitasimama kwenye kinara, tower ni kinara. Nitakaposimama kwenye kinara, nitasimama kwenye kinara. Habakuki alikuwa ni mlinzi wa ule mji wake. Sio kama Habakuki alikuwa ni mlinzi wa ule mji kiroho, lakini ashukuriwe Mungu alikuwa ni mlinzi wa mji, lakini anayemjua Mungu. Okay, tuna mlinzi wa mji wa Arusha. Huyo mlinzi, tower hapo ni kinara. Kinara hiki kiroho ni lango, lango la ule mji. Kazi yake ni kuangalia ni nini, angalia.
Njoo. Angalia watu wa Mungu. Huyu ni mlinzi wa hili lango la Arusha. Sawa sawa? Ni mlinzi wa lango la nini? La Arusha kiroho. Huyu ni muombaji anayeomba kupata kazi yake. Huyu anaomba kupata promotion. Huyu anaomba kupata mtoto. Huyu anaomba kupata pesa, wateja waje. Huyu naye anaomba ya kwake. Sawa sawa. Vitu vyote tumeambiwa viko kwenye ulimwengu wa roho. Atukuzwe Mungu Baba aliyetubariki kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Hivyo vitu wanavyoviomba viko kwenye ulimwengu wa roho. Hili ndilo lango la hivyo vitu kutoka vije kwa hawa. Sawa sawa. Huyu ni, kumbuka, pana lango hapa, pana kitu kinaitwa lango. Na kwenye hili lango, sawa sawa, kwenye hili lango vitu vyote lazima vipite hapa kwenye lango, lakini kuna mlinzi, sawa sawa. Ili hivyo vitu kule vitoke, wewe tumesema unaomba nini? Mtoto.
Promotion.
Wewe. Okay, tuseme wateja nini? Wote wanaomba wale. Lazima vije hapa. Ili wapate vile, lazima kuwe na mlinzi wao hapa, sawa sawa. Kumbuka huyu mlinzi aliyeko hapa sasa sio wa kwao, ni wa upande wa giza. Akaomba Mungu nipe kazi, Mungu nipe kazi. Kazi yake ikatoka huko kwenye ulimwengu wa roho ikafika kwenye hili lango, sawa sawa. Wewe unafikiri huyu mlinzi ataruhusu vitoke? Kwa sababu kwani tunapoweka walinzi kwenye labda viwanda, makampuni au nyumbani kwetu, kazi ya yule mlinzi ni nini?
Hapana. Kuauthorize kuingia na
Kuhakikisha chochote kinachopita pale kinapita kwa nini? Kwa uhalali. Kinachotoka na kuingia kinatoka kwa nini? Kwa uhalali. Okay, kazi yake ikaja. Huyu mlinzi anaangalia hii kazi inaenda wapi? Kuna Mungu mgeni amekuja huku. Yaani wewe unaleta, wewe ndio unasababisha mlinzi awe na kazi kubwa. Kwa sababu tumeambiwa unapokuja na Mungu wako kule, hapa panakuwa na vita sana. Chochote kitakachoingia hapa kitazuiliwa. Chochote kitakachokuja hapa lazima kitazuiliwa. Chochote. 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 God bless you. Chochote kitakachokuja hapa lazima kitazuiliwa. That's why watu wa Mungu, hivi vitu vya kiroho tunavyovineglect. Yaani ni ile nimesema jana. Yule mwinjilisti nilisema anasemaje? Sisi kina Lazaro, sisi kina Lazaro, anaomba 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 anaomba, lakini hakuna kitu kinatokea kwenye maisha yake. Hakuna kitu kinacho wafuate waambie kwamba wamesema tusiongeze vitu. Hakuna kitu kitakachotokea kwenye ulimwengu wa roho. Hamna. Na hakuna mtu atakayeendelea leo, watu wa Mungu. Hakuna mtu yoyote atakayeweza kuendelea kama tuta neglect haya. Tatizo pia nilisema hivi kuhusu hii miji. Nisikilize, achana na hawa. Nilisema hivi kuhusu hii miji. Usichokijua kuhusu miji. Nilisema usichokijua kuhusu miji. Miji mingi pia ina matatizo yake. Kuna miji mingine hairuhusu vitu vingine vitokee hapo. Sawa sawa. Kwa mfano, kuna miji mingine hairuhusu vitu vingine vitokee hapo kabisa. Kwa mfano, tuna mji unaitwa Yeriko. Ule mji ulikuwa chini ya laana. Yoyote atakayekuja kwenye ule mji haruhusiwi kujenga. Akijenga mtoto wake wa kwanza anakufa. Akiendelea kujenga mtoto wake wa pili anakufa. Na ndio maana nikasema tunaposema miji, go deep, nenda kule kwenu. Aidha roho zilizoletwa zikatawalishwa kule kwenye kule ulikotoka wewe. Hizo roho haziruhusu kabisa watoto wa kike waolewe. Haziruhusu kabisa watu wapate pesa. Haziruhusu mtu kuwa tajiri. Ziko kwenye ule mji. Sasa watu wa Mungu. Ndio maana alisema kuna wakati mwingine kuna deliverance ya kifamilia. Ile ni ukombozi wa familia. Ukapiga yale maroho yote ya kifamilia. Zile roho ukakuta hazijawashika hao watu. Ziko kwenye nini? Ardhi, udongo wa kwao. Yaani utapiga, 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 toka, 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 achia ndugu zangu na mkomboa ndugu yangu. Zile roho zikaondoka, zikajua tu sisi tuko hapa kwenye nini?
Lango, tuko kwenye mji huu, hatuna shida. Hatuna shida. This is so deep, watu wa Mungu. We have to do something. Tunahitaji kufanya kitu. Na natamani sana kama tukiweza kufanya jambo la kiroho juu ya hili. Watu wa Mungu, chochote ambacho unapaswa kukipata kwenye huo mji, kama una uhakika kwamba hii ndio location yangu, chochote ambacho unapaswa kukipata. Kama nilisema, kama kulikuwa kuna malaika wako kati ya wale niliowaona jana, kama kuna wakwako pale, hilo faili la kwako aliloanza kulishughulikia kwenye huo mji, ukakipokee, ukaanza kukipokea ndani ya hizi siku mbili.
Amen.
We need to go deep. Na ndio maana nikasema tangu jana, kitu cha kwanza cha kufanya, moja, hakikisha unaomba toba kwa ajili ya mji. Hatujui watu wa Mungu ni nini kiko hapo. Mbili, plead the blood of Jesus. Mwaga damu ya Yesu kwenye huo mji. Mwaga, mwaga. Yaani hizi ni prosesi za kwanza kabisa tunapaswa kuzifanya vizuri kwenye huo mji. Omba toba, omba rehema kwa ajili ya huo mji. Sijui kuna nini mimi. Hata hapa sijui kuna nini. Ukitaka kujua maeneo ya kiroho muulize Musa. Maandiko yanatuambia siku moja Musa alienda kwenye mji fulani. Akiwa kwenye ule mji akiwa anatembea, Mungu anamtokea anamwambia, Musa, vua viatu kwenye miguu yako. Eneo uliloliendea ni la kiroho, lina madhabahu za kiroho usizozijua. Muulize Yoshua, anaenda kwenye miji, kwenye ile miji anayokwenda, anatembea kule, Mungu anamwambia vua viatu kwenye miguu yako. Hili eneo ni la kiroho, kuna madhabahu ziko huko chini usizozijua. Jana nilikwambia kuna miji mingine ina damu zimemwagika huko. Historia huo mji hujui. Ukienda kwenye ule mji aliyouoa Abel, maandiko yanatuambia damu ya ndugu yako inalia kutoka kwenye hiyo ardhi. Inalia nini? Hakuna mtu anaweza akafanikiwa. Yoyote atakayekuja pale atakuwa ni mtu anayetangatanga tu. Kumbuka laana iliyokuja pale, utakuwa ni mtu usiokuwa na nini na makazi. Kwa hiyo unashangaa unaenda hapa, unafungua biashara hapa, unaenda hapa, hujui hiyo roho ya kutangatanga imetoka wapi? Hujui. Hujui. Hakuna settlement. Hakuna settlement. Kuna mikoa mingine, watu wa Mungu, niliwaambia tu pale Dodoma hivi, nikawaambia kuna mikoa mingine ukienda, omba neema ya Mungu ili uweze kufanikiwa pale. Kwa sababu hata jiografia yake sio ya kiroho, jiografia ya kimwili kabisa inaonyesha kabisa hapa pana shida. Tunahitaji kufanya maombi. At least sisi ambao tumepata neema ya kukutana hapa, at least tupeleke ili jambo deep. Alafu jioni sasa tukipata neema ndio tuanze yale maombi ya deliverance. Tuanze yale maombi ya deliverance. Kumbuka kuanzia jioni pia, kama unaweza ukapata udongo wa ofisini kwako, udongo wa sehemu unaofanya kwenye biashara, au udongo wa eneo lolote lile kwenye huo mkoa unaoishi. Kesho, leo jioni tutaanza kufanyia kazi. Alafu nitatoa maelekezo mengine. Sisi pia kesho mchana tutakutana tena hapa. Kwa at least leo nataka tufanye maombi ya toba tena, tuombe rehema kwa ajili ya maeneo. Watu wa Mungu, naposema maeneo, go deep. Go deep. Nenda kule ulikopeleka CV zako. Nenda kule unapoona mchumba wako unataka kuolewa kule, unataka kuoa kule, nenda kule, omba toba kule, nenda kule unakofanyia biashara. Omba toba ya kweli kule, mwaga damu ya Yesu kule, ili tutakapokuja sasa tukifanya kitu cha kiroho, tunamsimamisha Mungu pale. Tukimsimamisha Mungu pale, palipokuwa na wepesi, palipokuwa na uzito panakuwa na wepesi. Sasa watu wa Mungu. Sasa watu wa Mungu.
Amen.
Kwa natamani at least sasa tuombe toba kwa ajili ya yale maeneo. Na nikisema mwaga damu, wewe tembea, mwaga damu ya Yesu kwenye hizo madhabahu, mwaga njia panda, mwaga kwenye hayo malango, mwaga damu ya Yesu. Watu wa Mungu, hivi vitu ni vya kiroho. Na kama maneno yako, kile unachokizungumza ndivyo kinavyokwenda kuwa kwenye ulimwengu wa roho. Sawa sawa. Yaani unaposema na mwaga damu ya Yesu kwenye lango la huu mji, ndio hivyo hivyo hiyo damu inaenda kule kwenye ulimwengu wa roho. Unaposema naomba toba, toba na rehema, ni kwa sababu hujui kilichofanyika huko, hujui hata ni miungu gani. Yaani hujui ni waganga wangapi wako hapa. Hujui ni madhabahu ngapi ziko hapa. Kwa hiyo cha kufanya ili tupate nafasi ya kuweza sasa kumleta Mungu wetu hapa, lazima tuanze na toba na nini? Na rehema.
Sasa watu wa Mungu, sio kama uko tayari kuomba.
Amen.
Amen.
Tuko wachache, lakini at least hii nguvu yetu watu wengine ndio wanaitegemea huku nje. Hii nguvu yetu ndio itasaidia. Nitaomba pia, nitajaribu kuomba kibali. Tukipata kibali, kama tukipata kibali, kesho tukutane tena, tutembee at least kwenye zile roundabout, yale yanaitwa ni maingilio ya mji, tutembee kule tukifanya vitu vya kiroho. At least tukifanya hapa, tunaamini na wenzetu huko wanakotufuatilia, na wao tutafanya na wao tendo la kiroho. At least tutembee kwenye yale malango ya huu mji. Kwa hiyo tukipata kibali kesho nitakutangazia tena tuone tunafanya nini. Haleluya. Hebu simama kwa miguu yako. Sogeza tu viti ili tupate nafasi. Watu wa Mungu, omba deep serious kabisa. Kama unaweza ukaugeukia tu ukuta, mimi naona hayo yanakuwaga ni maombi mazuri ya kujimimina mbele za Mungu. Huwa napenda haya maombi unafanya wewe unaugeukia tu ukuta, unanyosha mikono yako juu, unang'ang'ana na ukuta. Funika macho yako, funika macho yako. Funika macho yako. Wale wanaotufuatilia pia popote pale walipo, kama unaona hii ya kwangu haikupi breakthrough, unaweza ukafanya ile ya kwako ambayo unaona ndio itakupa upenyo. Funika tu macho yako, sema ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii uliyoitoa kwangu ya kuweza kusimama.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii uliyoitoa kwangu ya kuweza kusimama.
Maanisha kabisa, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii uliyoitoa kwangu ya kuweza kusimama kwa ajili yangu na kwa ajili ya vile vitu vyangu ninavyopaswa kuvipokea ndani ya mji huu.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi uliyoitoa kwangu ya kuweza kusimama kwa ajili yangu kwa ajili ya vile vitu vyangu ninavyopaswa kuvipokea ndani ya mji.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru Mungu.
Kwa jina la Yesu ninakushukuru Mungu.
Ninasema asante Mungu kwa ajili ya vile vitu vyangu ninavyopaswa kuvipokea ndani ya mji huu.
Ninasema asante kwa ajili ya vile vitu vyangu ninavyopaswa kuvipokea ndani ya mji huu.
Chochote kile ninachopaswa kukipokea ndani ya mji huu lakini kimekwama kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaamuru kikapate kuachiliwa. Wale wakuu wa giza waliosimama na kumpinga Danieli, wale wakuu wa giza, wakuu wa mji huu, taja mji uliopo, wale wakuu wa mji, wale wakuu wa mji wa Arusha, taja Arusha, wale wakuu wa mji, wale wakuu wa mji wa Arusha, wale wakuu wa mji wa Dodoma, wale wakuu wa mji wa Dar es Salaam, wale wakuu wa mji wa Nairobi, waliosimama ili kuzuia maombi na kuzuia majibu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wakapate kuachilia, wakapate kuachilia. Ninaomba mamlaka kwa ajili ya vita hii, nipatie mamlaka kwa ajili ya vita hii. Ee Mungu, Mungu wa rehema, achilia mamlaka kwa ajili ya vita hii. Malaika wa vita wakawe upande wangu kwa ajili ya vita hii. Hii vita ya mji niliyoianza sitashindwa, nitashinda. Malaika wa Mungu, simama kwa ajili yangu. Wale malaika wa vita wakapate kusimama kwa ajili yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu najilinda mimi na vyote nilivyo navyo dhidi ya mashambulizi yote yatakayoachiliwa kwa sababu ya vita hii. Damu ya Yesu, damu yenye nguvu ikapate kunena kwa ajili ya vita hii. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa chochote kile kitakachonizuia nisipate ushindi kwenye maombi haya. Ninauliza rehema, ninauliza rehema kwa chochote kile kilichofanyika kwenye mji huu kilicho kinyume na baraka zangu. Ninauliza rehema Mungu, naomba toba, naomba toba kwa chochote kile kilichofanyika kwenye mji huu kitakachozuia baraka zangu. Dakika Tano ukimaanisha omba toba na rehema. Sijasema sauti iondoke.
Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya tazama Maombolezo 5:7 nasema baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, na sisi tumechukua maovu yao.
Mwambie Mungu samehe kwa ajili ya mji huu. Toa sauti yako.
Nami kama mtoto wako Baba Mungu ninasogea mbele zako saa hii, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa damu ya Yesu Kristo, kwa ajili ya mila zote walizofanya mababa zetu waliotutangulia, yamkini
Unaomba kwa ajili ya mji, toa sauti yako. Omba toba, omba toba, omba toba.
maovu yao. Ninaomba kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi zote,
Omba toba, omba toba, omba toba. Omba toba, omba toba, omba toba. Omba toba, omba toba, omba toba.
dhambi zote
Omba toba kwa ajili ya mji.
dhambi za kimila,
Omba toba kwa ajili ya mji.
Mungu Baba,
Omba toba kwa ajili ya mji.
kwa ajili ya
Omba toba kwa ajili ya mji.
makafara
Mwambie Mungu rehemu kwa ajili ya mji.
Arusha,
Rehemu kwa ajili ya mji.
kwa ajili ya
Rehemu kwa ajili ya mji.
kwa
Maanisha ng'ang'ana kabisa, usiombe kwa uvivu.
damu zote zilizomwagika,
Omba, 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 omba. Omba toba kwa ajili ya huu mji.
damu zote zilizomwagika kwa ajili ya Tanzania, kwa ajili ya Arusha, damu zote zilizomwagika, damu za ndege, damu za wanyama, damu za binadamu, Baba Mungu, ninakwenda kwa damu ya Yesu Kristo, ninaomba damu ya Yesu Kristo ipite kwenye anga la Tanzania, damu ya Yesu Kristo kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba ishuke kwenye anga zote za Tanzania.
Omba toba kwa ajili ya malango ya mji. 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 Mwambie Mungu samehe kwa ajili ya malango ya mji huu. Omba toba kwa ajili ya malango ya mji. Omba toba kwa ajili ya malango ya mji. Omba toba kwa ajili ya malango ya mji. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Samehe kwa ajili ya malango ya mji huu. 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 Omba toba kwa ajili ya ardhi. Samehe kwa ajili ya ardhi ya mahala hapa. Samehe Mungu kwa ajili ya mahali. Maanisha, omba toba kwa ajili ya ardhi. Huu ni mji tunaombea. Ni mji tunaombea. Omba katika roho kabisa. Tembea maeneo yote ya mji. Nenda pale ulipopeleka CV zako. Nenda ulipopeleka CV zako. Omba toba. Omba toba. Omba toba. Omba toba ya pale unapoishi. Omba toba ya pale unapoishi. Omba toba ya pale unapoishi. Omba toba kwa anga. Omba toba kwa ajili ya anga lifunguke. Anga likifunguka baraka zitapita. Rehemu kwa ajili ya anga Mungu. Anga la Tanzania, anga la Kenya, anga la Uganda, anga la Marekani, anga la Saudi Arabia, anga la Canada. Omba toba kwa ajili ya anga. Omba toba kwa ajili ya anga. Omba toba kwa ajili ya anga la Bukoba, anga la Mwanza. Omba, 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 omba. Ng'ang'ana kwenye maombi. Nasema ng'ang'ana kwenye maombi. Omba katika roho. Omba katika roho. Omba katika roho. Ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana katika roho. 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 Samehe Mungu kwa ajili ya ardhi hii. Samehe Mungu kwa ajili ya anga hili. Samehe Mungu kwa ajili ya maeneo haya. Samehe kwa ajili ya miji yetu. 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 Samehe Mungu kwa ajili ya mkoa. Samehe kwa ajili ya nchi zetu. Rehema, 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 rehema. Rehema, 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 Damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu zote za mje, mwaga damu ya Yesu kila madhabahu ya mji, mwaga damu ya Yesu, mwaga damu ya Yesu kwenye madhabahu zao, mwaga damu ya Yesu kwenye milima, kwenye barabara, kwenye njia panda, kwenye ofisi zote, mwaga damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Kristo, sawasawa na Ufunuo Yohana 12:21, damu ishuke sawasawa na Ufunuo Yohana 12:21, hiyo damu ishuke, hiyo damu ishuke, ikafanye vita, ikafanye vita. Damu ya Yesu Kristo ifanye vita, damu ya Yesu Kristo ifanye vita.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Mwaga damu ya Yesu, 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 mwaga damu ya Yesu.
Kwenye anga zote damu ya Yesu Kristo inapita, kwenye anga zote damu ya Yesu Kristo inapita, kwenye anga zote damu ya Yesu Kristo inapita, kwenye ardhi damu ya Yesu Kristo, kwenye ardhi damu ya Yesu Kristo
Mwaga, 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 mwaga. Mwaga, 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 mwaga. Mwaga, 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 mwaga. Tuma malaika wa Mungu kwenye mje. Tuma malaika wa Mungu kwenye moje. Tuma malaika wa Mungu kwenye moje. Malaika wa Mungu nenda kwenye mije. Malaika wa Mungu tembea kwenye mije. Wamwage malaika wa Mungu. Mwaga malaika wa Mungu kwenye mje.